Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji unaoendelea kutufuatilia Kaskazini Mix? Ni online TV pekee Tanzania inayokuletea exclusive interview na update zote zinazoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Pia usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele hapo chini ili uwe mjanja wa kwanza kabisa kupata update zote. Dondosha comment yako hapo ili tukirudi tukuletee update zingine. Leo tumetembelea kipande cha Kagera kwa babake Nasibu Abduli, kwa jina maarufu kabisa na anatambulika kama Diamond Platnumz. Ni msanii mkubwa sana Tanzania anayefanya vizuri pia mwenye mafanikio makubwa. Leo tunataka tukajue mambo mengi juu ya babake Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Na hawa unaowaona hapo mbele ni familia ya babake Nasibu Abduli. Nataka tujue mawili matatu wanavyoishi na babake Nasibu Abduli, vitu gani wanavyokuwa wanajadiliana naye babake Nasibu Abduli. Huyu hapa ni mtoto wake mzee Abduli. Mambo vipi mzee?
Yeah, mambo safi sana brother.
Na kwa majina unatambulika kama nani?
Anaitwa Dickson.
Bwana Dickson, wewe ni kaka yako Nasibu Abduli.
Ya, yule ni kakaangu ndio.
Kuna muda gani labda toka umepita hujaonana naye au labda hamjawasiliana?
Kiukweli kwamba ni babangu wa hiari Bwana Abduli, na kiukweli nimeishi naye vizuri. Kwa kumuita brother ina maana kwamba niko sahihi. Kiukweli tuko fresh na tunaishi vizuri na baba Abduli.
Mara ya mwisho labda kuonana na Nasibu labda wewe.
Hapana, no, sijawahi kuonana naye.
Yaani toka umekuwa ni hujawahi kuonana na Nasibu.
Hapana.
Sawa sawa, kuishi wewe na mzee hapa mazingira nyumbani unayaonaje labda?
Faza iko fresh, lakini kuna problem kidogo ambayo Faza anatakiwa apate support kidogo. Yeah.
Neno la kumwambia labda Nasibu ambao sasa hivi anatufuatilia Kaskazini Mix, ulikuwa unataka kumwambia nini labda juu ya afya ya baba yake sasa hivi?
Ya kikweli kwanza baba yake Nasibu anamwombea vizuri sana mwanae. Tena anampenda sana kwa sababu mara nyingi huwa anakaa naye Abdu. Sawa. Huwa anamwombea heri kila kukicha yani. Yeah. Huo ndo ukweli.
Sawa. Sawa sawa. Mimi nataka uniambie wewe sasa kama ndugu wa Nasibu Abdul. Nimeona pia kuna dada yake Nasibu Abdul ametoka Marekani, amekuja Tanzania kuja kumuona mzazi wake. Wewe kwa upande wako labda umelichukuliaje hilo swala? Kwa sababu Diamond yuko Tanzania ameshindwa kuja kumuona baba yake, ila dada yake yuko nchi zingine, amejitolea kuja kumuona mzazi wake. Wewe kwa upande wako kama kaka au ndugu wa Nasibu Abdul, ulikuwa unazungumziaje?
Kiukweli labda nikwambie kitu fulani. Abdu anapendwa na watu wengi, sawa. Na hata huyo ulimuona kwamba ametoka airport anamsupport sana Abduli. Ila naamini kwamba nguvu kubwa inatoka kwa Nasibu. Nasibu angeweza kufanya hivyo, sema kwamba kuna watu wanajisikia uchungu sana. Sawa. Watu wanajisikia sana uchungu na ndio maana wanakuwa wanatoa support kwa mzee. Na ndio maana zile zote, yani clip zote tulikuwa tunaziona airport pale kwamba wanamsupport mzee Abduli. Huo ndio ukweli.
Sawa sawa. Mimi nataka niachane na wewe kwa upande huo, nataka nikapige story na madada wengine ambao nimewaona hapa ndani mzee. Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Asante. Hapa pia tumemwona kuna dada mwingine, nataka tufahamu yeye ni nani kwa Diamond Platnumz na ana ukaribu gani kwa Bwana Nasibu. Mambo vipi sister?
Safi, mambo vipi?
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Rehema Madafu.
Rehema Madafu. Wewe una ukaribu gani na Nasibu Abdul?
Sina ukaribu naye bali na ukaribu na babake.
Baba yake wewe ni nani yake?
Swaibangu tu wa mtaani.
Okay. Unamfahamu mzee Abduli kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Nina muda naye mrefu tu tangu ajimie hapa.
Sawa sawa. Diamond Platnumz ni mzazi wake na tumeona hali yake kidogo kwa miguu na vitu vinginevyo kidogo haiko vizuri. Na Nasibu ni msanii mkubwa sana Tanzania. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa babake akaishi vizuri. Wewe ulikuwa unataka kumshauri nini Nasibu sasa hivi?
Mimi nilikuwa namshauri tu awe karibu na babake, amsaidie, awe na upendo na babake. Hayo ni mambo tu ya kawaida, dunia ya kupita, kusameheana. Kama alimkosea amsamehe.
Sawa sawa. Wewe labda neno la kumwambia sasa hivi babake na Nasibu juu ya mtoto wake, ulikuwa unataka labda amueleze nini mwanae ili waweze kusameheana? Kwa sababu Nasibu yeye pia anafuatilia interview nyingi za babake na anaziona. Neno gani ulikuwa unataka labda baba amueleze mwanae ili mwanae aweze kumrudia babake?
Ye mwenyewe ndo atamueleza mwanae kipi kinachomsibu ili mwanae apate kumsaidia.
Sawa sawa. Neno la mwisho labda kwa Watanzania ambao wanaangalia Kaskazini Mix sasa hivi.
Waendelee kumshauri Nasibu apende familia yake.
Asante sana kwa time yako dada. Bado tunaendelea kuwaona wadada wengine ambao wako humu ndani, mama zetu pia wako humu ndani. Leo tutapiga nao story tujue mengi zaidi kutoka Kaskazini. Mimi nakwambia usiache kudondosha comment yako kwa haya unayoyaona hapa yanaendelea kwenye nyumba ya babake Nasibu Abduli alikokulia. Hii ni nyumba ambayo babake Nasibu Abduli amekulia. Leo tunataka tuzungumze mingi. Mambo vipi?
Safi za leo.
Safi mamangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo mamangu, unaitwa nani?
Naitwa Bibi Lao.
Bibi Lau. Wewe unamfahamu vipi Baba Abdul?
Baba Abdul namfahamu kama jirani yangu.
Unamfahamu kama jirani yako kwa miaka mingapi?
Miaka mingi tu.
Sawa sawa. Ukaribu wa wewe ulishai kumuona Diamond labda hapa aliwahi kuja kumtembelea babake?
Sijawahi kumuona tangu nifike huku.
Una miaka mingapi umesema?
Na miaka hata 30.
Miaka 30. Ambayo hiyo bwana Nasibu mwenyewe ndo anaikaribia kuifikia sasa.
Sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona Nasibu. Wewe labda ulikuwa unataka kumshauri nini Nasibu Abdul Diamond Platnumz?
Nilikuwa nataka kumshauri tu awe karibu na baba yake.
Sawa sawa.
Kama si majirani tunapenda kwanza akiwepo hata huku na sisi tunafarijika. Na sisi wenyewe tunampenda pia.
Unampenda Nasibu.
Sana.
Mimi nimeona mazingira ya baba anayoishi, pia nimeona baadhi ya interview zake alikuwa anazungumza kwa mapenzi, sio kwamba kwa ubaya, alikuwa anamzungumzia mwanae kwamba amwangalie na aweze kujua jinsi gani anaweza kumsaidia. Wewe labda kama mzazi unahisi mtoto kumwacha baba yake hivi akihisi anafanya sahihi, wewe kwako unalionaje hilo?
Hafanyi sahihi ila yeye mwenyewe ajifikirie, amsaidie tu baba yake. Kwa sababu mzazi ni mzazi. Unaona? Yeye mwenyewe afikirie mara mbili, mara tatu, hata mara 70. Kwa sababu mzazi ni mzazi, kama kishamhukumu basi amsaidie tu baba yake. Awe karibu naye.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho labda kwa baba Abdul, labda kwa afya yake na mambo mengine ambayo Watanzania wanataka kuendelea kumsupport, labda neno gani ulikuwa unataka kumwambia?
Nimwambie tu Baba Abduli awe karibu na mwanae, asikate tamaa kwa sababu ile damu yake. Asikate tamaa mpaka mwisho wake utajulikana tu kwa sababu ni mtoto wake.
Mimi nashukuru sana kwa time yako mamangu.
Asante.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mama wa hapa mtaani. Pia tunaenda tena kwa dada mwingine ambaye leo hii tena yupo humu nyumbani kwenye nyumba ambayo baba Abdul yupo. Mambo vipi sister?
Shwari, mambo vipi?
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa jina naitwa Halima Mkali.
Alima?
Mkali.
Dada Halima Mkali, wewe unamfahamu vipi Nasibu Abdul kwa hapa nyumbani?
Hapana, Nasibu nafahamu kama mtoto wa baba Nasibu, yani baba Diamond. Kwa sababu mimi Nasibu sijawahi kumuona. Lakini namuona tu kwenye TV ndipo napomuona. Hapa sisi baba yake ndio tupo karibu naye. Na ndio tunamuona kila kukicha, tunakuwa naye kwenye raha na shida tuko naye, lakini sio Nasibu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa nyumbani au hapa mtaani Nasibu hakuwahi kukanyaga kabisa?
Kiukweli mimi binafsi sikuwahi kumuona, na mimi mzaliwa wa hapa na nakaa hapa. Sikuwahi kumuona. Sijui kama mwenyewe anakujaga usiku kwa babake, sijui labda anakuja wenzetu wakubwa, anaweza akaja na gari ya tinted, huwezi mjua, lakini mimi binafsi sijawahi kumuona.
Nimepata maoni mengi kwa watu tofauti, kaka, nani nani na majirani wengine. Nimeona kwamba wanasema hawakuwahi kumuona Nasibu. Wewe unahisi kitu gani labda kinampelekea Nasibu kutotokea kwa babake?
Hiyo ni siri yao kati ya Nasibu na baba yake. Sisi hatuifahamu. Kwa sababu kabla baba Nasibu kuhamia huku, tukajua wanabifu na mtoto wake. Kwa hiyo hatulijui sisi tatizo nini au shida nini. Kwa hiyo hatujui kwa nini Nasibu afiki huku. Hiyo ni siri yake yeye na baba yake. Ila tu cha kumwambia kama sisi wazazi, Nasibu, haya ni mambo ya dunia. Hakuna mtu asiyesamehewa. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anatusamehe tukifanya makosa. Kwa nini Nasibu hataki kumsamehe baba yake? Kwa hiyo Nasibu amsamehe baba yake. Tuseme leo Nasibu na kama yuko na mamake, hata mamake akimkosea pia atakuwa msamehe vile vile. Sio vizuri. Yaani akae kama hao ndugu, jamaa, familia, wakae waliongee hili swala liishe. Hakuna lilokuwa na mwanzo likakosa mwisho. No. Kwa hiyo wakae, mimi na imani ipo siku tu utafika mwisho wake, Nasibu na babake watakuwa wako pamoja.
Mimi nashukuru sana. Ila nilikuwa nataka nifahamu chanzo cha Nasibu kumkasirikia baba yake. Nadhani wewe utakuwa ukifahamu vizuri au mimi sikifahamu. Tunataka twende tukafahamu chanzo kikubwa cha Nasibu kumkasirikia baba yake. Lakini mimi nahisi ni sosi ni mama au sosi ni Nasibu, yeye kuna kitu alikiona kwa baba yake akimfai, labda ndio maana ameamua kufanya hivyo. Kwa wewe kwa upande wako, mtazamo wako, lakini nataka nipate maoni yako.
Hapana, hapo sina jibu. Kwa hilo sina jibu.
Unajibu.
Kwa hilo sina jibu.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako dada yangu. Ngoja twende tukaona watu wengine hapa ndani.
Asante, nashukuru.
Sawa sawa. Pia kuna bi mkubwa yupo hapa ndani, tunataka tufahamu yeye ni nani kwa mzee Abdul. Pia tunataka tujue naye maoni yake, mawazo yake na ushauri pia kwa Nasibu Abdul, anataka kumshauri nini. Hebu ngoja tukapige naye story. Mambo vipi si?
Poa, vipi?
Safi mamangu, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Mimi kwa jina la mtani hapa natambulika kwa Mama Dosi.
Mama Dosi.
Mama Dosi.
Mama Dosi. Mama, wewe una ukaribu gani na baba Diamond?
Huyu ni jirani yangu na ni rafiki wa mtoto wangu. Angalau mtoto wangu mkubwa yule nani ni mtoto wangu mdogo yeye nani mkubwa, lakini wana urafiki. Ndio namjua kwa hilo.
Una miaka naye mingapi sasa hivi toka umfahamu?
Kwa mimi, kwa sababu sio mtu sana wa kukaa hapa, ni mtu ambaye wa kutoka toka, huu kama mwaka huu wa 7 wa 8.
Una miaka 8 na huyu mzee. Sawa, toka hiyo miaka 8 yote ulishawahi kumuona Diamond amefika nyumbani kwake?
Hapana, sijawahi kumuona.
Hukuwahi kumuona? Sawa sawa, labda wewe labda kwa ukaribu wako wewe unahisi tatizo ni nini Nasibu anashindwa kufika hapo? Mazingira au labda hasira yake au kitu gani unahisi kinamsababisha Diamond asifike hapa kwa babake kumuona?
Da, kwa kweli hilo silifahamu.
Ulishawahi kufuatilia?
Hapana, sijawahi kufuatilia. Kwa sababu hata kama pakiwa pachafu ni kwake, ni kwa mzazi wake. Hata kama pakiwa chooni ni kwa mzazi wake. Kwa hiyo kama ni chooni anaona pale pachafu, inabidi Diamond ndio amtengenezee baba yake mazingira mazuri. Kuliko ni kukimbia, kutokuja, haina maana yoyote. Kwa hiyo maana yake mzuri, yeye ndo aje amtengenezee baba yake mazingira. Ili apate kufika pale. Sasa atakuwa haji mpaka lini? Kwa sababu pale kwa baba yake. Atakuwa anakaa juu juu huko mpaka lini? Haya ni maisha. Kama ni maisha, maisha yanapita. Na mzazi ni mzazi, asikwambie mtu. Baba ni baba na mama ni mama. Hata kama babako alikukosea, wewe ni wajibu babako, mtoto anamsamee baba na baba anamsamee mtoto. Kwa hiyo usiwe kama wewe mradi kwa vile wewe mtoto na wewe kwa vile una pesa unatembea nje huko sijui wapi umdharau baba. Kama sio baba usingeonekana, asingekujua huyo mtu ambaye mpaka leo hii uko juu huko unaruka wapi, isingewezekana. Lakini kwa sababu baba yako hata kama alikukosea lakini alikutoa duniani. Kwa hiyo ni wajibu kumsikiza babako hata kama alikosea. Hakuna kosa ambalo linalosababisha mzazi na mtoto yani wasiwe wawe wanabifu kiasi kwamba mtoto yani umekuwa kiburi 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 kiburi, akisaidii hata kidogo. Akisaidii. Sio yeye tu Diamond, hata mtoto yoyote yule, kiburi kwa mzazi akisaidii na hakijengi bali kinambomoa. Asione hapa, afikirie na huko atakakokwenda. Je, Mungu atakuwa amemwekea makazi gani? Asione hapa hapa tunapita tu, hapa ni kuruka, mahali kwenye magari nini nini, lakini kuna gari moja tu ambayo hiyo wewe hutoiona. Unapelekwa kule, wewe angalau una magari yako una nini, lakini utawekwa kwenye kitu ambacho wewe mwenyewe ukitegemee. Kwa hiyo na hilo nao awe wazazi au watoto wao wanalifikiria hilo, wasijione kwamba wao wana mahela wana nini. Utu ni kitu kizuri sana duniani kulikoni pesa. Nadhani maoni yangu ni hayo tu. Yeye Diamond akae, huyo Nasibu nani huyo mtoto akae amuone baba yake. Sawa. Kwa hiyo hata unajua sisi wazazi watoto wa kike sana mara nyingi tunakuwa ndo sosi ya watoto. Kwa hiyo kama
Sosi ya watoto kivipi mama? Sijakuelewa vizuri.
kwa sababu sosi ya watoto nini? Mama anaweza kukwambia baba yule kakufanya hivi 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 hivi. Sasa wewe ukisema kweli mama, mbona mama kaniambia hivi? Kweli baba mimi alikuwa hanipendi. Kwa hiyo wewe achana naye, yule mama ni mama na yule baba ni baba. Wewe usichukulie kwamba umeambiwa basi. Kwa sababu umeambiwa ukuona, utalichukuliaje uzito? Na wewe umeambiwa?
Kwa hiyo mamangu, samahani kidogo. Wewe unataka kuniambia unahisi mama yake Diamond ana mchango mkubwa sana wa kumsababisha mtoto akawa yuko mbali na babake?
Si hiyo, siongelei hilo.
Nilikuwa na mimi nataka nifahamu kidogo maana nimeona umegusia kule.
Ndio hiyo. Ndio hiyo unaosema kwamba kama kuna kitu ambacho amekisikia kwa mama yake, sawa, asilichukulie sana maanani. Kwa sababu ameambiwa, sio kwamba ameona.
Bi Sandra wewe.
Kwa hiyo kama ameambiwa, kwa sababu mimi pia ni mzazi, umeelewa eh? Kwa hiyo asichukulie maanani sana. Kwa sababu kaambiwa kuona. Kwa maana naye kama aliambiwa na huyu baba naye angemwambia hivyo, angelichukulia hivyo kwa mama, au kwa sababu huyu ni baba. Wazazi wote hawana makosa. Kwanza mzazi huwa hakosei. Mzazi huwa hakosei. Huwa anateleza tu, mzazi hakosei.
Mzazi huwa akosei, hiyo ndo kauli ya mama yangu hapa kwamba anamshauri Diamond Platnumz aangalie upande wa pili wa baba yake bwana, asipende kuhukumu sana sana, angemsikiliza na baba nini anachomweleza. Haya alikuwa ni maneno ya mamangu kutoka hapa mtaani Kagera. Tunasogea upande wa pili tukaonane na mzee wetu. Mama, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante, nashukuru na mimi.
Nashukuru kwa mengi mazuri leo.
Haya, haya.
Huyu alikuwa mama yetu. Sasa hivi tutoke moja kwa moja tukazungumze na baba Nasibu Abduli, baba mzazi kabisa wa msanii nguli Tanzania nzima, msanii anayefanya vizuri Afrika Mashariki nzima na dunia kwa ujumla, wa kufahamika kama Platinum Simba, au sio? Huyu ndo baba yake mnaomuona hapo mbele, ni baba yake mzazi. Tutaenda kuzungumza naye mengi yanayomhusu yeye, atatueleza na tutasikia. Pia usiache basi kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele na kudondosha komenti zako za kutosha, ili nikirudi Maka nikuletee majibu sahihi kabisa ya kuhusiana na wewe ulichotuambia, au sio? Baba, za saizi
Safi sana, safi sana.
za kupumzika nyumbani,
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa mmenikuta, namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah, pole sana na matatizo ambayo yamekukuta mzee wangu.
Nashukuru, naambiwa kabla hujafa hujaumbika, ni mambo ya kawaida ya maisha tu.
Sawa sawa. Leo mzee wangu nimekutimbia hapa nyumbani kwako, nilikuwa nataka tufahamu vitu viwili vitatu ambavyo vinaendelea sasa hivi kuzungumzika, na pia sisi kama Kaskazini Mix vimetugusa. Tukasema ngoja tumcheki mzee wetu tukapiga naye story. Jambo la kwanza kabisa nataka nifahamu ukaribu wako na Mama Diamond Platnumz sasa hivi ukoje?
Mimi Mama Diamond mpaka sasa hivi Platnumz ni rafiki yangu, ndugu yangu, tunaelewana, tunapigana story, tunasalimiana, hakuna tatizo lolote kusema kweli, hakuna tatizo lolote.
Labda ulishai kufika Madare pale ukaambia mama, hebu tukae kidogo tubadilishane mawazo, mke wangu wa zamani, tujue nini tunakifanya kwa mtoto wetu, kwa sababu sasa hivi Nasibu amekuwa na anakaribia kufanya vitu vikubwa vya harusi na vitu vingine. Wewe ni kama baba, ulifikiriaje? Labda ulishawahi kufika Madare pale?
Madani nifika muda mrefu, lakini sio kwa masuala hayo. Mama Nasibu mimi, unajua siku hizi watu tumeenda kisasa. Sio zamani tokea msiba mtu anamwandikia barua bana, tupa kwa kisemvule pale bana, msiba watu wajiandaa. Sasa hivi mtu anapigwa koni. Kwa hiyo mambo ya kizamani yashaisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tunawasiliana kwenye simu, tunazungumza kwenye simu, dada yangu, rafiki yangu. Napenda na nitii, najisikia vizuri zaidi. Yaani hajawahi kuleta block hata siku moja, tunaongea fresh tu. Sijui labda tulivyotoka tukimaliza kuongea basi sijui anafanya nini, lakini tunaenda fresh. Kama nilivyozungumza mwanzo, rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu, tunaenda sambamba tu.
Labda ulikuwa umeweka plani yote, labda maana tumeona kuna jamaa sasa hivi ana hang naye. Wewe labda toka mwanzo au kipindi cha nyuma ulikuwa na mawazo labda kumwambia mke wangu, hebu tujaribu kurudiana kabla hajawa na mtu mwingine?
Unajua kuna kitu ambacho kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia basi ujue sio. Ainesi wakati alivyokuwa na mimi haijakuwa hivyo. Sasa imetokea mwingine imekuwa hivyo, basi inakuwa sio riziki yako. Na kisichokuwa riziki akiliki. Kwa hiyo kinabaki heshima, adabu, na aelewe kile kitendo ambacho nikifanya mimi naye ndio kimetutia heshima. Hamna kingine za kuongea zaidi ya hiyo.
Sawa, tumeona hasira kubwa ya Diamond kwako ni kama malipizo ambayo wewe labda ulishawahi kuyafanya hapo nyuma kwa mzazi wake, ndio maana anahisi kwamba bado una matatizo, ndio maana anashindwa kukusamehe. Wewe kama mzazi labda sasa hivi unaonekana kwenye online ya Kaskazini pale TV, ulitaka kutueleza nini kwamba bana, mtoto wangu mimi sikuwahi kumfanyia chochote kibaya, mtoto wangu mimi sikuwahi kumkosea, bali kuna mvumi wa maneno ambayo yanaendelea juu ya watu wengine pembeni kumuendelea kumpamba mtoto wako, kukuona wewe mzazi wake mbaya. Leo tunataka kutufungukia kupitia online ya Kaskazini uweze kuwaweka wazi Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Umeongea neno zuri, nimefurahi kuliongelea. Kwanza kabla hivyo, kabla yote kuongea, kwanza mimi nilikuwa nataka wewe mwenyewe kama nafsi mwenyewe, kwa sababu umeongea kiundani, sio tamka tu kinafsi, kila mtu ajue kama kuenjoy. Ni neno gani ambalo la Diamond linazungumzwa na unabii wa Muhammad au unabii wa Tanzania nzima ambalo uliambiwa. Mimi nilitamke hapa lipi la uwazi, la ukweli au la uongo? Naomba litamke kabla mimi sijazungumza. Ilikuwa ni nini ambacho cha kuzungumza Nasibu kwangu mimi iliyokuwa baya zaidi? Naomba ulizungumze mimi nikujibu.
Mimi ninachokizungumzia mtoto anapokuwa amekosewa na mzazi, kwa sababu wewe ni mzazi na wewe ndio uliomleta duniani, hawezi kukuhukumu mpaka leo hii akasema kwamba sihitaji kumsamehe baba.
Yeah.
Kuna ugumu gani ambao upo ndani yake Nasibu anashindwa kukusamehe? Ndio hilo ambalo nataka tulifahamu.
Okay, fine. Wewe uliwahi kuongea na Nasibu kwamba sisi nikamsamehe baba?
Hapana, sijawahi kufanya interview ya Nasibu kukuzungumzia, tulikuwa tunafanya zingine ambazo za entertainment zingine.
Okay, fine. Wewe bwana unatamka neno kama hilo. Wewe ulipata wapi neno hilo kusema mimi kama hawezi kunisamehe? Je, unakumbuka mimi kama Nasibu nimekushana naye, wewe ndio unazungumza swala hilo?
Lakini wewe ni mzazi wake pia. Na tunaona majirani wanasema ana muda hajawahi kufika hapa kwako. Baba lazima atembelewe kila siku na mtoto au ajuliwe hali kila baada ya siku mbili tatu, lakini tunaona majirani wanasema kwamba hakuwahi kufika hapa Nasibu na hawajawahi kumuona.
Sasa ulikuwa huna jibu la kuzungumza swala kama hilo, utakiwa uniulize mimi mhusika. Wewe huwezi ukatamka kitendo kama hicho. Yaani umeconfuse, alafu wewe ndio unafanyisha kitu ambacho tofauti. Unaweza kutaka confuse mimi na familia yangu isio okay. Wewe mimi umetokea mhusika, umefuata mhusika, nioji mhusika, naongea mhusika. Yaani umecomment kama ndio hukumu. Alafu sio hukumu, alafu sio kweli ulivyozungumza. Kwanza nalikana ile Watanzania yafanya.
Sawa sawa.
Hilo kwanza sio la kweli. Labda endelea kuzungumza lingine.
Sasa sisi tutaka tufahamu labda sasa hivi una programu gani wewe na mwanao Nasibu Abdul? Maana umetuambia kwamba hakuna ukweli na Nasibu muda wote mnaweza mkakaa chini mkayapanga mkazungumza. Tunataka tufahamu sisi Watanzania ambao tuko behind ya maisha yenu.
Mimi na imani kabisa mimi jiwe ile nazi, yule mwanangu Sema na imani kwamba yule angekuwa hana kitu, nadhani hata mimi mwenyewe singetokea katika chaneli kama hizi. Na yule angekuwa hana kitu, na imani asingetokea kufuatiliwa na chaneli. Sema kwenye mti wenye matunda mengi lazima upigwe mawe. Haya ni maisha, ni vitu vya kawaida. Mimi sijagombana na Nasibu na sijamtenga Nasibu. Tuko pamoja, naishi naye, tunaenda maisha pamoja. Msaada wananipa ambao mimi na ufahamu sasa nikautangaza. Kuna vingine vinatokea vingi ambavyo sivyo, ambavyo kwa kweli. Ila kikubwa kama mna uwezo nyinyi wenyewe, kama nyinyi maprofessional wa kuzungumza na watu, basi muone mama, nione mimi, muone mtatu katu mtoto, mpate ufafanuzi au ukweli mwenye kosa na ana. Nadhani hamna kitu ambacho kinakosewa duniani. Na kikubwa mtu anaweza kukosea, lakini ukipata unakuwa unaonekana sio. Na inaonekana mara nyingi sana mwanzaji inakuwa sio, lakini malizaji ndio anaonekana wa maana zaidi. Ya mimi sina matatizo na mtoto wangu, sina matatizo na familia yangu. Yaani vitu vya kawaida tu vimetoka katika maisha, sio wangu mimi, wako wengi. Mimi na imani kabisa kuna sio kama hata waswahili wanasema sijui nilimkana mtoto, nilimtupa mtoto. Mimi na imani kuna wazazi kabisa mtu kamtoa mtoto kwenye tumbo zake miezi 9, lakini anamtupa mtoto kisimani wapi? Na kuna mwingine amezaliwa lakini anamtafuta babake. Naona solution, hamna solution. Kama solution imetokea basi imetokea tatizo basi kama faza tupate huduma kama faza. Kuna vingine vinatokea anasimi na numa. Kuna wengine ambao sio kama sio na hawajawahi kumpa support Nasibu. Ernest hata mama hawajaona. Lakini wanapewa support. Yaani wanakuwa kama wananizalilisha mimi, sio kama sio mzazi. Kusema kweli hapo inanuma. Ernest mimi kweli naumwa. Ernest natakiwa support ya watoto. Ernest tunaweza kukaa wakafikiria tumsamee mtu, tufanye kitu gani, tuache mengine haya. Nataka mtu kafa mnagombana basi mtaacha wote kwanza muumzike, msilete nzi mule ndani. Basi kikubwa kama hichi wanifanyie mimi kwanza mazingira yangu na nafsi yangu, tuangalie kitu gani kinachoendelea, tusiwape faida watu nje. Haya ni maisha ya kawaida, hamna familia ambayo itakosa kugombana na hamna familia ambayo ikakosa kukompena. Sijampa simu mimi Nasibu akafa, sijampa simu mamake akafa kwenye chakula. Yaani ni vitu vya kawaida katika mazungumzo ya kibinadamu na dunia ndio yalipo. Leo tupo, kesho hatupo. Kama tumeambiwa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Yote kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tupo pamoja. Umepata, sijachukia, tuko pamoja. Mbona imekuwa kama mwenzangu mimi nimeenda naye lakini imetokea bahati nzuri kapata. Ndio maisha Mwenyezi Mungu anakupangia, anakupa fundisho, anakupa adabu, ujue kitu gani kinachofanyika. Lakini mimi sina uchuki na wale, sina tofauti na washangaa tu vitu ambavyo wanavyokuwa wanavyoifanya wao inakuwa tofauti. Yaani mimi sijaelewa labda ndani kuna nini. Labda inawezekana siwezi nikaongea kini, bado inaweza nikaongea kama itakuwa tofauti zaidi hivyo.
Sawa, mzee amezungumza kwamba ataongea akiona kuna tofauti nyingine zaidi. Mimi mzee Abduli nilikuwa nataka nifahamu pia kuhusiana na mwanao. Tumeona ulienda kumpokea mwanao pale airport, amefika, na pia tumeona kuna mazungumzo yeye anasema kwamba anataka kuwaweka chini wewe na mwanao mzungumze. Kuna maendeleo gani mpaka sasa hivi? Maana tumeona kimya, kuna conference yote ambayo tunaona labda wewe na mwanao Nasibu kupatanishwa na yule mwanao ametoka Marekani. Kuna mwendelezo gani wa hichi kipindi ambacho kipo sasa?
Unajua nini? Kuna kitu kimoja usitegemee kwa sababu wewe umelima shamba la korosho basi korosho ukala. Unaweza ukaziuza zote mpaka akiba kakosa ndani. Yaani ile mimi Nasibu mtoto wangu, kwenda nini mtoto wangu. Hapa never mimi nilikuwa na matatizo yangu mwenyewe nafsi sio. Ya imetoka kwenye mitandao. Kweli nilikuwa natia huruma, natia njafu, next inakuwa tofauti na kipao cha mtu wangu nilikuwa naye karibu. Sasa yule ilikuwa tu mimi nadhani sasa hivi, lakini zamani ilikuwa watu wanachinjana damu kabisa, huyu ananyonya damu, ananyonya damu udugu. Anasema sasa hivi ndio matatizo mengi, kila mtu ana upele wake. Yule mimi mwanangu kaniona katika YouTube, kanipenda ni mwanangu, yani wayari, yani baba imekuwa hivyo, kwa nini unakuwa hivyo, kwa nini Nasibu imekuwa hivyo, tatizo ni nini? Nikamuelezea akasema no, mimi nitakuja Tanzania tutayapanga. Na kweli amekuja, mimi najua utani. Kweli amekuja, tumeyapanga. Mimi na imani kuna mwelekeo mzuri tu. Hauna mara hiyo tu mimi nasema tu tukae kwa pamoja tuangalie maisha. Ni vitu ambavyo vya kukosa kunisaidia mimi au kunisaidia mimi, sio kwamba wao ndio watakuwa maskini au watakuwa matajiri zaidi. Ni vitu vya kukaa vya kuongea, ni vitu vya kawaida. Na mimi yani nikishindikana zaidi na ningejiona tofauti, Taomba Tanzania wenzangu, taomba president, taomba viongozi, tatoka katika media, nitaomba namba zangu zitoke, nitaomba msaada nitapojua kitu gani cha mwelekeo zaidi nitaposhindwa. Lakini sasa niko kwanza na familia yangu, sitaongea zaidi. Hii haishindikana, familia ikizidi kunikana basi okay, no problem. Na sijui tatizo la kunikana familia tatizo ni nini? Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mzee Abduli ufahamu tatizo la familia kukuacha mpaka sasa hivi?
Sijajua tatizo, familia haijaniacha kivile, kwa sababu anasi muda wanakuja wanaletea tumizi wanakaa lakini sasa matumizi yale yanakuja sio kama yule mwenyewe mhudumu wa matatizo yale. Yaani napewa kama ile unajua omba idi nini.
Sawa, tatizo lako labda la miguu Nasibu amelipata na ameliona kabisa kwamba babangu ana tatizo fulani la miguu. Mpaka sasa hivi labda amechukua option gani labda ya kukupeleka hata nje India au South Africa uweze ukafanyiwa matibabu, au kuna kitu gani amekwambia?
Iliko ndani ya kifamilia kusema kwa sasa ningalieleza.
Uweze ukatueleza watu wa Kaskazini.
Iliko ndani ya kifamilia, wenyewe wanaweza kakaa sharifahamu mimi baba yao, sio mtu kuokotwa baba yao. Matatizo ya kawaida binadamu wote anakuwa ana matatizo, lakini kifamilia sasa nikaongea swala hili tu kwa ndani ya kifamilia kusema kweli. Mimi na familia yangu, sababu familia yangu naongea nao vizuri tu. Haina matatizo tu, sema haina matatizo. Sanda iko okay. Nasibu iko okay. Nadhani wanachukiaga tu mimi kuongea ongea hivi, lakini itabidi lazima niongee kutokana na media nyingi zinanifuata. Sasa nitashindwa kujizuia, na sio kwa ajili ya mimi. Mimi kama mimi Nasibu kosa kufanya bidii yake angekuja kunitangaza nani mimi wakati niko napanda ndege. Excuse me, nampenda sana Nasibu, nampenda mama Nasibu, nampenda Kundalini, aliyopita amepita, ni maisha tu. Tupendane, tupende supporter. Kama kuna uwezekano nipigeni supporter. Tuwe pamoja tu.
Neno lako basi la kumwambia mwanao sasa hivi kama anakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini Mix juu ya baba yake mzazi kabisa, neno gani ulikuwa unataka kumwambia mwanao labda?
Nasibu nakupenda sana. Rafiki yangu, ndugu yangu, shakuwa sasa hivi una kipato, unapata supporter wengi. Toa iliyotoka, pita, pita mtu wa Kiislamu. Jaribu kunifikiria, naumia nafsi, naumia moyo, sijisikii vyema. Sipo okay, yani ukinifanyia zaidi ya hivyo. Na hasa nikifa nitaingia na kinyongo zaidi kaburini. Kama kuna uwezekano tuonane tu yamalize, kubali tu. Jiwe alishindana na nazi, mimi baba yako mzazi. Labda kama mama akwambia tofauti basi nikane. Nakuomba sana.
Jiwe alishindani na nazi, hiyo ndo kauli ya babake Nasibu Abduli. Ni kauli ngumu sana kwa watu wengi wasiojua misamiati au misemo ya wazee kama hawa, ila mimi nataka nikusanue kupitia Kaskazini Mix kwamba usishindane na mtu ambaye amekuleta duniani, kwa sababu yeye ndo ameanza kuyaona mengi. Mimi sitaki leo nimwache mzee Abduli hivi hivi, bado naendelea kumdadavua vingi sana utavipata kupitia Kaskazini Mix. Nakwambiaje mzee baba, usitoke kwenye television konki kabisa. Mzee Abduli, tukiachana na Nasibu sasa, tunataka tufahamu wewe sasa hatima yako na familia ambayo unataka kuiandaa mpya, maana najua sasa hivi una familia ambayo unataka kuitengeneza, ambayo tunazungumzia kama mwanao atakusamee na utarudiana naye, kitu gani ambacho wewe sasa hivi umeplani kukifanya? Tukiachana sasa na masuala ya afya na masuala mengine, kwa sababu tunaona bado una nguvu na pia una akili nyingi sana mzee wangu, ulikuwa unataka kukifanya kitu gani ambacho Watanzania labda wakusapoti pia, Nasibu pia akusapoti?
Kwanza neno kusema nisamee Nasibu, unajua kwanza usha cancel kwa sababu sijajua kosa langu nini. Nasibu hawezi kunikosea mimi. Simama Nasibu mimi ndo anisamee mimi. Sio Nasibu anikosee mimi. Yaani mimi Nasibu, yaani mimi nimsamee Nasibu by never. Kama itakuwa hivyo basi mimi acha tu nitazikwa na watu wangu wa Kagera. Siwezi nikatoa kauli ya kusema Nasibu hiyo no. Nasibu aangalie mimi kanikosea mimi nini. Sio Nasibu nimemkosea mimi nini, kwa sababu jinsi alivyo never itakuwa ngumu zaidi. Hilo siwezi nikaongea.
Sawa sawa. Sasa hivi mzee Abduli tumeona uko Kagera, uko na familia yako na tumeona pia baadhi ya ndugu zako ambao wapo hapa Kagera. Tukiachana na mama Diamond Platnumz ambao ulikuwa ni mpenzi wako ex wa kipindi hicho, sasa hivi tunataka tufahamu mama yetu, mama yake wa Diamond mpya ni nani sasa hivi ambao unaishi naye na anakuuguza mambo mbalimbali ya kiusiku na vitu vinginevyo?
Unajua kitu kizuri unasema afu kinatokea hapo hapo. Bahati mbaya hamjaniandaa kuniambia huyu mtu yupo nini. Mimi mtu mzima hapa kama hivi makamu haya siwezi nikakaa bila mtu kweli mtu naye.
Na mngeniambia mngemuona na mngemuelewa. Sasa itakuwa ngumu saizi sema mtu naye na mtu mwenyewe hayupo, itakuwa natoa story ya mdomo. Kusema kweli naye na mimi mtu mzima naweza nikaushikwa au usiku nikaumwa nini au matatizo, sishapitwa na wakati tena sasa. Siwezi nikaongea tu, lakini kwa mtu kweli naye naishi naye sasa hivi zaidi ya miaka 14 sasa hivi naye hapa naishi naye.
Sawa sawa, mimi nashukuru kwa ili jibu ulionipa. Ila nilikuwa nataka nifahamu mzee Nasibu, unajishughulisha na labda na shughuli gani ambayo sasa hivi inakuendeleza kwenye maisha yako ya hapa na pale?
Okay, mimi mpiga wingi bwana. Rafiki yangu mmoja alikuwa Diki, sasa hivi meneja Ubungo huko, kaniacha. Sasa hivi tajiri.
Amekuacha rafiki yako.
Sasa hivi bosi anatembea na magari ya Ubungo. Huyu napiga naye wingi, nikienda napiga piga electric pesi naenda Ilala. Ilala mimi na marafiki zangu wengi. Kuna mmoja anaitwa Doctor, kuna wao kama watatu wanne hivi. Kuna yani majina tu yamenitoka. Yaani ndio marafiki yangu naenda nanunua viatu pale, nikija nalenga, najua kulenga kazi napo. Kwenye shughuli kwa mwana mtu asubuhi kaamka mpaka mlenga mke mzuri jua kajua kulenga. Basi huyu nani anatoka toka rafiki yangu. Yaani na rafiki yangu kama watatu wanne, nikifika pale Ilala nalenga lenga viatu nini. Nikimaliza nakuja kwa nafanya fanya ujanja na kwenda na tumia jina napata. Mwenyezi Mungu akunyimi riziki. Unajua ukishangaika huwezi ukakosa riziki kweli, kusema unapata hela kula, unapata hela kula, unapata hela. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa sababu yote mapito ya dunia, mtu unakuwa una kiwewe lakini unapata hela kula, ina matatizo.
Sawa sawa, mwanao anaimba. Je, kwenye chimbuko la familia yako nyuma au ukoo wako nyuma kuna mtu yote alikuwa anajihusisha na masuala ya muziki?
Aya, inakuwa vipi? Unajua kipaji. Vipaji viko tofauti katika familia, inaweza katika huyu mtu anaimba, huyu meneja, huyu polisi, kila mtu ombi lake. Sema mimi long time zamani yani. Ndio maana leo inaniumaga, wewe Nasibu yani wangu kabisa. Yani ndio ungempata mamake nikwambia. Kwa sababu mimi mwenyewe long time kidogo na kipanda kikitoka changu, mimi sikuwa long time ya 81 ile Ernest kwenda mbele Odeon Cinema kama cinema zetu za Kihindi nini. Alafu kipiga kinyewe inanasa ikitoka kama hela vile. Yaani asili kachukua kwa baba kuimba yani. I am true.
Sawa sawa. Nasibu amechukua asili ya kuimba kwa baba yake. Mzee Abduli alikuwa pia ni mwimbaji. Naona marejendali wengi wa Kariakoo pale, wazee wengi wa Kariakoo tumeona marehemu baba yake na Dully Sykes pia alikuwa anajihusisha na masuala ya muziki. Tumeona baba yake Diamond pia anasema yeye pia alikuwa anajihusisha na kuimba. Mzee Abduli umetuambia ulikuwa unalenga, na mwanao pia alikuwa Kariakoo pale anauza nguo kama sikosei. Bwana Nasibu Abduli pia alikuwa yuko Kariakoo pale anajihusisha na masuala ya nguo. Wewe ndo ulimfundisha au ulimwambia mwanangu ingia huku, ilikuwaje?
No, mimi bana mimi nalenga kama kwamba naenda Ilala nakutana na kina Niko mwanangu sana. Nakutana na dokta mwanangu sana. Nakutana na yaani na watu wengi tu pale kina Sheta wanangu wote Ilala pale. Yaani unajua nini? Watu wanasema ukiwa una kitu basi kichwa kinapanuka, ujue familia inafanya kitu gani. Mimi nikaongea kifamilia zaidi ya kina Nasibu au tulivyokuwa naishi kiundani itakuwa sasa umepasua siri ya kiserikali. Tunajua sisi tulivyoishi, tulivyokaa mpaka leo hii ilipotokea ni mambo ya kawaida ya maisha. Yaani hapa tatizo linatokea dogo tu la kusameheana, vitu vya kawaida. Haina haja ya watu kuambiana mambo mengi ya kiundani kwenye maisha, kutoana story nyingi ya kiundani kwenye maisha kwa sababu yule kapata. No. Ile mimi hata akikana sasa hivi mimi na uwezo hata sasa hivi nikamwomba mzee president, nikamwomba mheshimiwa, nikamwomba wananchi wa Tanzania, mimi na imani watanisaidia kwa sababu Mtanzania mwenzao haitakosa kusaidiwa. Ila sijawahi kutamka na sitatamka mpaka nisikie mwisho wao familia inaongea nini. Kishindikana nitaomba msaada, nitakuiteni, nitaomba msaada kifamilia katika Tanzania na wananchi wa Tanzania mpaka president mzee Magufuli kama wananisikia, basi nitapata. Mimi na imani nitapata msaada tu. Sio lazima kwenda nje. Hata hapa hapa na nitapata msaada tu kwa kudra za Allah Mwenyezi Mungu atantilia baraka, atantilia wepesi.
Sawa, neno moja la kuaga Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi Kaskazini Mix, neno gani ulikuwa unataka kuwaachia mzee Abdul?
Mimi kuna kitu moja kinanikwaza sana, afu naomba wanielewe sana.
Kuhusu Nasibu. Nasibu mimi nimemlea Nasibu mwanangu, sio kwa sababu mmeona ana hela mkaona mimi nampalata au namkavi kwa sababu ana pesa, no. Long time. Kwanza nyenye chukulia na lecture ideas, mama at evolution picha zile za mtoto wakati ule aliposema mimi nimemkana yuko tumboni. Je, zile picha mimi nilizitoa wapi? Na Nasibu nilikuwa naye vipi? Miaka gani? Mpaka nimembeba, mpaka nilikuwa naye together na mother, mpaka nimembeba mimi mwenyewe. Mimi naomba msiwe na wazo hilo, yani toeni wazo hilo. Na kama neno hilo limetokea basi sio mimi peke yangu, wazazi wako wengi next. Kuna wazazi vile vile wa kike wanatupa watoto vile vile, sio wazazi wa kiume tu. Yaani sinaomba kama nimekosea basi mnisamehe. Kikubwa tu tukae tu, nipeni supporter, tukae kimaisha, turudi na familia, waniangalie. Sina zaidi, ikishindikana basi Watanzania wenzangu mtanisaidia zaidi.
Hiyo ilikuwa ni kauli ya babake Nasibu Abdul akiwaomba Watanzania na pia watu ambao wanaendelea kumfuatilia nje ya Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, mumwangalie kwa upande wa pili. Chochote ambacho unaweza kukitoa support kwake, atakuja na atasema. Sasa hivi kwanza anadili na mwanae, mengi ambayo atazungumza, atarudi kwetu pia tukujulishe nini kinachoendelea. Pia nakwambia wewe ambao unatufuatilia Kaskazini Mix, dondosha komenti zako za kutosha hapo chini kwa mazungumzo ambayo babake Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, Simba, au sio? Kitu gani akifanye kwa baba yake, kwa sababu sasa hivi tunaona mambo mengi mzee anayozungumza ni ya uchungu sana. Mi pia kama mtoto amenigusa kumuona mzazi yuko katika hali kama hii. Wewe je, Mtanzania ambao unaendelea kuifuatilia Kaskazini, yamekugusaje mazungumzo ya babake Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, Simba, rais wa WCB pale, au sio? Mimi nakuacha kama hivyo, usiache kutoka kwenye televisheni yetu konki kabisa. Wewe ambao sasa hivi umejoin, endelea kutufuatilia basi na comment hapo chini na kugusa alama ya kengele. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Kaskazini Mix. Wajanja wote sasa hivi wamejoin ndani ya mjengo, au sio? Mimi nakwambiaje mzee baba, usisepe.